Tunachojifunza tujifunze kwelikweli na tukionyesha, isionekane ziara ambayo tumekuja kujifunza alafu tumerudi kule tukawa kimya, watasema walienda waheshimiwa madiwani kujifunza, hatuoni matokeo. Kwa hiyo nina imani ziara hii italeta matokeo ili wananchi wa Chunya wakaone mafanikio ya ziara yetu.
Sisi kama halmashauri ya Chalinze tukizungumzia halmashauri tunazungumzia cha kwanza, msingi mkubwa wa halmashauri ni ukusanyaji wa mapato, si ndio hivyo waheshimiwa wenzangu? Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya Chalinze bajeti yetu kwa mwaka huu unaoendelea ilikuwa ni bilioni 22 na mpaka kufikia robo ya tatu tumeshafikisha asilimia 105. Sasa naelewa? Kwa hiyo maanake mimi robo hii iliyobaki yote hii mimi ni ziada. Na mwaka huu wa fedha tuna bajeti ya bilioni 30.01 kama sikosei, ambayo hiyo pia kwa mikakati tulionayo tuna uhakika ndani ya robo tatu tutakuwa tushamaliza hizo bilioni tena 30. Tunazungumza hayo kwa maana sio kwamba pengine tunawalingishia kazi, maanake ni deni ambalo kwa mwenyekiti mwenzangu hapa kwamba tushirikiane katika kuhakikisha tunafanya nini, tunakusanya mapato. Mapato ndio maendeleo. Tuna changamoto nyingi kwa wananchi wetu, ili tuweze kukidhi na kukidhi hizo changamoto, kuzitatua, lazima sisi tujikite katika ukusanyaji wa nini, wa mapato.
Tumekuwa tuna mambo mengi, lakini katika moja ya jambo ambalo tunalo na ambalo ndio mmelenga kuja kujifunza ni namna ambavyo tumeweza kuanzisha redio ya Chalinze FM. Sawa? Redio hiyo tunayo, tunaendelea kuiboresha kila siku ili iweze kwenda kuwa vizuri zaidi. Lakini pia ukiacha redio, tuko pia kwenye programu ya kuanzisha television. Kwa hiyo haya yote ni katika kuhakikisha kwamba mambo yote ya halmashauri yanaweza kuwasilishwa vizuri kwa jamii yetu tuliokuwa nayo hapa Chalinze, lakini na kwa taifa kwa ujumla. Lakini naamini kabisa kile ambacho mmekusudia kufanya, kujifunza, na sisi tutajitahidi muweze kukipata.
Tumetembelea ofisi za Chalinze FM ambazo zipo kwenye halmashauri ya wilaya ya Chalinze hapo hapo. Tumepitishwa kwenye ofisi zote za ambako uandaji wa matangazo, sehemu za kurusha matangazo, sehemu wanazohariri matangazo, zote tumeziona. Kwa kweli ni mradi ni mzuri sana, kwa sababu unasaidia sana katika kutawanya taarifa katika halmashauri yao, lakini pia unasaidia pia katika mapato, kwa sababu watu mbalimbali, makampuni, wananchi, vikundi wanakuja wanapeleka matangazo yao, wanatangaza, yanatawanyika katika wilaya nzima ya Chalinze. Kwa na sisi tukianzisha utakuwa ni mradi mzuri zaidi, utatusaidia kwa sababu ya nature ya asili ya wilaya yetu ilivyotawanyika hivi. Kwa hiyo ni mradi mzuri sana.
Redio kama redio iliweze kuianzisha, kwanza lazima waridhie baraza la madiwani, sababu baraza la madiwani ndio wenye mali, ndio wenye halmashauri. Wao ndio wataleta wazo kwamba sisi sasa hivi katika halmashauri yetu ya Chunya tuna sababu ya kuwa na nini, na redio. Kwa hiyo wataalamu wataandaa mapendekezo, CMT itakaa, ikishamaliza kukaa CMT itapeleka kamati ya fedha. Kamati ya fedha wakiridhia watapeleka baraza la madiwani. Wao ndio watakubali kwamba tumeamua kuanzisha nini, kituo cha redio, ukiwa umeshaeleza sababu za kufanya hivyo ni nini na kwa nini mfanye hivyo. Kwa hiyo baraza la madiwani likishakwisha kuridhia, sasa michakato ndio inaanza sasa ya uanzishaji wa nini, wa redio. Na ili uweze kuianzisha redio lazima waandae andiko, kwa sababu huo ni mradi, lazima kuwa na andiko mradi ambalo sasa litaeleza faida za hiyo redio ni nini. Tutawapa tu mfano kama sisi kama halmashauri ya Chalinze tuliamua kufanya hivyo kwa sababu tulijua kabisa ya kwamba wananchi kama wananchi wanahitaji kufahamu kazi zinazofanywa na nini, na halmashauri, na ili ziweze kuwafikia kwa urahisi lazima tuwe na redio, na kupitia redio hiyo hiyo lazima ndani yake tutakuwa na social media ambazo watu wataona yale yanayofanywa mazuri na halmashauri, kwa sababu sisi tulianzisha lengo kulikuwa ni kwamba kuyafanya mazuri yanayofanywa au miradi inayotekelezwa na serikali ambayo iko ndani ya halmashauri yetu iweze kufahamika kwa wananchi, lakini pia waweze kuifahamu na kuipokea, kwa sababu si swala tu la kuifahamu. Kama tunavyofahamu, lazima tunaanzisha labda mradi fulani kijiji fulani, Wakisikia redio ni moja kwa moja wana awareness ya kwamba aha, kumbe mradi huu umeanzishwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo wataupokea. Kwa hiyo lakini vile vile kuelimisha wananchi, kama tunavyofahamu tuna sekta mbalimbali katika halmashauri, afya, kilimo. Tunakuwa na vipindi vya uelimishaji. Redio iweze kuanzishwa lazima iwe na hizo ofisi tatu. Tuna newsroom, tuna chumba cha kurekodia au cha kutengenezea vipindi, lakini tuna on air. Hizo sehemu tatu ndio zinatumika sasa. Hii ya kwanza newsroom ni sehemu ya kukusanya habari na kuzichakata, lakini pia zikienda pale sasa, kama zinahitaji kurekodiwa sasa na kueditiwa, zinakwenda sehemu ya recording, zitarekodiwa na kutengenezwa vizuri tayari kwa ajili ya walaji. Zitakapokuwa zimekamilika, moja kwa moja sasa zinahakikiwa na mhariri mkuu kwamba zinafaa sasa kwenda hewani kusikilizwa na walaji. Kwa hiyo ndio zinakwenda moja kwa moja on air sasa kwa ajili ya kuruka redioni.
Tumeona wenzetu namna ambavyo masuala ya kijamii, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala mbalimbali ambayo waheshimiwa madiwani wanatumia redio kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Lakini kwenye upande wa biashara, matangazo ya biashara ni chanzo cha mapato, lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara kutangaza biashara zao, maana wengine wako mbali na wana bidhaa mbalimbali, ili waweze kujua wateja bidhaa zao ni kupitia redio. Na kama unavyojua Chunya redio hatuna kimsingi. Tukianzisha redio ya kwetu itakuwa fursa kubwa wafanyabiashara kujitangaza. Kwa hiyo tuna wafanyabiashara wengi wawekezaji, wakitumia fursa hiyo itakuwa ni chanzo kikubwa kwa halmashauri kwanza kupata mapato, lakini hata wao kuongeza mapato yao ya kijamii. Lakini pia redio tunaona inaongeza fursa ya ajira, kwa maana kwamba watakuwepo watangazaji, waendesha vipindi mbalimbali ambao wanatakiwa waongezeke kwa ajili ya ajira. Kwa ni fursa kubwa kwa ajili ya halmashauri ya wilaya Chunya tukianzisha kama ambavyo wenzetu wanavyofanya kazi. Ninaamini kama tukilifanyia kazi wazo hili ni wazo jema na ambalo litalinufaisha sana jamii ya wana Chunya na halmashauri ya Chunya kwa ujumla.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.